Tulienda kuhubiri Kigoma. Tumefika kule, kila watu wengine walitoka Dar, wengine Mbeya, Kigoma, Mwanza, wapi. Sasa tunajitambulisha. Jamani tufahamiane. Sisi wengine naitwa Daniel Mgogo natoka Mbeya, wengine sina fulani toka Kigoma. Ilipofika zamu ya watu wa Dar, tulisoma namba. Tulionekana wengine wote takataka. Wale wa Dar walibadilisha na lafuzi, wakawa wanaongelea kwenye pua. Tunatoka Dar, tumekuja kuhubiri injili huku. Yaani mpaka wenyeji wetu wakaanza kutetemeka jinsi ya kuwatunza watu wa Dar. Ilibidi sisi watutafutie nyumba kwa watu kutoka Dar, wakatafutiwa hoteli. Wanauliza maji ya moto yamo? Yapo. TV? Watu wa kutoka Dar. Tunajipanga jinsi ya kwenda kiwanjani. Nani ataanza kuhubiri? Watu kutoka Dar wakasema mambo ya jukwaa mtuachie sisi. Tutahubiri sisi. Nyie mtasaidia maombi labda na maombezi na kubeba watu kama wataanguka. Hiyo ya jukwaa mtuachie watu wa Dar. Watu wa Dar mna mikwara. Unajua mtu ambaye hajawahi kufika Dar anaweza kafikiri Dar ni jiji moja safi tulivu, wanaishi wastaarabu. Lakini kumbe hakuna jiji lenye fujo. Hakuna jiji ambalo anayeaminika Dar ni maiti tu ukikaa naye karibu.
God have mercy upon us.
Ukikaa karibu na jeneza ndio uko salama. Na lenyewe inabidi ugonge mara mbili, hajalala nani hapa maiti kweli? Kwa sababu Dar kila mtu anaonekana mwizi. Mkisafiri kwenye mwendo kasi daladala, kila mmoja anahisi kama nimekaa karibu na mwizi hapa. Ukimgusa kidogo ameshituka. Utasikia jamani, wote mikono juu, wote mikono juu, kila mmoja hamwami. Kumbe unayemwogopa ni mwana maombi, ametoka kwenye ibada anarudi nyumbani. Unayemwogopa ni mzee wa kanisa, anawahi kanisa. Unayemwogopa ni mchungaji, anawahi ibada. Lakini hakuna anayeaminiwa.
Jesus! Jesus.
Unajua wewe na mke wako mnapendana, ndio maana mkaoana. Lakini ugomvi unakuja kuletwa na watu ambao wako nje. Wakati hapa wamesema ndoa na iheshimiwa na watu wote, hao watu wote hao akina mother in law, father in law, sister in law, si nani in law, hawa watu ni hatari.
Jesus!
Na ndio maana asilimia kubwa ya wanawake kasoro hawa hawaamini kama mwanaume anaishiwaga hela. Kwa ndio maana ukisema sina, anasema huna, huna. Wengine anaenda kuprove kwenye trouser yako, akaangalia kwenye suruali, ni kweli huna. Atakagua na shusha suruali zote. Unamuuliza ulikuwa unatafuta nini? Nataka nifue, nataka kufua. Sio kufua, anasearch kama kuna hela, maana umesema huna. Wana mashaka kama kweli huna mtu mwingine, ni yeye peke yake. Hiyo wasiwasi ya kwanza. Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke, wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
Oh Jesus.
God have mercy upon us.
Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa.
God have mercy upon us.
Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D Yes, kwamba hatujaweka vizuri.
Titre.
Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa. Hivi mimi kwa mfano, hao ndugu zako wataniachia nyumba kweli? Wataniachia magari kweli? Wataniachia mashamba kweli? Unajua inabidi tuandike vizuri. Sasa kwa mfano, yani wanahisi sisi ni wakufa kufa. Lakini mimi siwalaumu kwa sababu hata sisi wenyewe tunawaaminisha. Ndio maana akitumia hela vibaya unamwambia wewe tunza hela, unajua nikifa. Kwa hiyo ni kama unamwambia utatangulia kufa. Ndio maana tukilala ukikoroma kidogo tu, hey, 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 lala vizuri, hey. Anahisi kama unakata roho unakufa. Yaani wanahisi tunakufa kufa. Wanaume, ukiona mke wako anakupikia mayai tu nyama, usifikiri anakupenda. Moyoni anasema kula baba, muda wako wa kukaa duniani sio mrefu sana. Kula mayai, kula nyama.
Jesus!
Wanaume tuna wivu original. Wamama wana photocopy. Wamama hawana wivu original. Mnaufahamu wivu? Jealous. Sisi tuna wivu original. Baba Askofu ni shahidi. Mwanaume ana wivu original. Ndio maana hapa nikisema nani anasamehe haraka, mama amkute mwanamume wake na mke mwingine, au mwanaume amkute mke wake na mwanaume mwingine, nani anayesamehe haraka? Mama atapiga kelele, atasema wewe unakosa nini kwangu? Helelelele, mimi naondoka. Helele, anakusanya nguo, anaweka kwenye bag, anaondoka. Ndio maana niliwaambia hata nyie mabinti, wacha kiherehere. Ukipata mchumba wakati mwingine tuliza miguu. Tuliza miguu, endelea kumwomba Mungu. Na nyie mna viherehere. Yaani mtu kakusemesha leo, umewaambia watu 100, alafu nawaambia ambao wote mko sokoni na wenyewe wanatafuta soko. Unawaambia habari za wewe kwamba jamani mwenzenu naondoka kwenye kichanja cha soko, nimempata wa kunichukua. Unafikiri watakuangalia vizuri? Na wewe kiherehere kinakuponza. Ndio maana kila mtu unayempata anakuacha. Kwa nini? Una kiherehere. Waimbaji wengi wanaotunga nyimbo nyingi ni za kujihami. Nyingi wanajihami. Fuatilia nyimbo nyingi ni kujihami. Yaani mtu anajihami. Usione sijui nini. Bwana yuko ndani yangu. Nani alisema ameondoka? Nani aliyesema Bwana ameondoka ndani yako? Yaani nyimbo nyingi za waimbaji ni kujihami. Kwa nini wanajihami? Kwa sababu anahisi kama kuna watu wanamzomea. Kwa ndio maana anajihami. Utake usitake, Bwana yuko pamoja nami. Mimi lini nilikwambia Bwana hayuko pamoja na wewe? Unajua baraka zinazochipuka tu faster na zenyewe uwe mashaka nazo. Huenda zikakuondoa duniani. Yaani faster tu umekuwa billionaire from nowhere. Ndio maana nawaambiaga watu, kuna watu wanakuambia tunakuombea utapokea biashara kubwa. Mwambie ngoja kwanza nianze na machungwa, nione namna ya kurudisha change, nijifunze, ndio nianze kupokea makontena kutoka China. Yaani wewe upokee makontena kutoka China, hujawahi kuata na kakibanda na kakanani. Nataka Bwana anipe gari kubwa. Utaweka nini humo? Magari yanatembelei maji. Mungu atakupa msingi kwanza, ili hata akikupa gari kubwa uwe na uwezo wa kuweka mafuta. Usitusumbue kwamba gari limezimikia hapa Embakasi, kwa hiyo naomba usaidizi. Sasa wewe unamiliki gari kubwa alafu kuweka mafuta uwezi.
Jesus!
Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu wanajidai ni marafiki, wako watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako. Unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi? Amen.
Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji? Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune.